Nasema ndugu, ungetafuta mahali palipo na uhuru wa kuabudu. Wewe unaabudu kwa Mikristo. Mikristo inaweza kuvurugika sana hapa jioni kwenye mahubiri itakuwa imevurugika sana. Narudia tena uweze kuelewa. Ni Mungu aliyemleta Mtume Muhammad ili aweze kuleta mchepuo ambao walau hii mijinga mijinga itakapotaka ichepuke sana iseme basi ona hata Ukristo ulikuwa kama vile, Ukristo ulikuwa kama vile, ulikuwa kama vile. Huku tunakokwenda sio. Kwa sababu nikwambie wazi wazi, Ukristo sio dini ya Afrika. Ukristo sio dini ya Afrika. Ukristo ni dini ya mzungu. Ukristo sio dini ya Afrika. Ukristo ni dini ya mzungu ambayo huitumia dini hiyo kwa kipande kikubwa kama propaganda. Ukristo ni dini ya mzungu ambayo mwanzoni ilikuwa dini ya Mungu, kwa sababu dini iliyo safi ambayo imo kwenye Biblia ni kuwasaidia wenye uhitaji na kujilinda na dunia pasipo na nini? Mawaa. Hiyo ndio dini ya Mungu. Lakini dini ya wazungu ni kuangalia moyo. Huku nje fanya chochote, Mungu anaangalia nini? Na moyo unaoangalia ni ule unaodunda. Ili ukisoma kwenye Biblia, moyo ambaye Mungu aliuangalia kwa watu ambao sema naangalia moyo kwa Daudi, aliangalia jitihada za kufanikisha mambo ambayo yanaonekana kwa sura ya nje. Nirudi kwa Yesu, ni Mungu aliyeleta Uislamu, ni Mungu aliyemtuma Mtume Muhammad ili aepushe walau kizazi fulani, kwa sababu ikawa jina la Yesu na Ukristo aliyoleta Yesu aliowacha kina Petro ukawa umechakachuliwa kabisa. Kinachohubiriwa ni manyang'ao, kinachohubiriwa ni ushetani, kinachosambazwa ni ushetani. Mungu akaamua alete mtu mwenye mamlaka kubwa, mwenye ushawishi mkubwa, ili ajaribu kuingia tofauti na hali iliyopo karibu kwa kila kitu, ila outlet yake anakwenda kutokea ni kwenye utakatifu na Ukristo ulivyokuaga, ulivyolengwa. Kwa sababu utakatifu na Ukristo ilikuwa ni kufanikisha mambo bila kuharibu mambo ya mtu mwingine asiye na hatia. Ukienda kwenye nchi za Waislamu, kwa kipande kikubwa ni waaminifu na hawapendi dhuluma, hawapendi kukudhulumu, hawapendi wadhulumu. Ukiwadhulumu hapo wanajilipua na mabomu. Hawapendi uwadhulumu, hawapendi wakudhulumu. Robert yuko Dubai anaambia kipande kikubwa watu wao humu karibu kila mwezi wanapewa 5,000 hela ya kwao. Yaani kila siku. Unaona ni nchi ambazo utajiri unaopatikana wanaugawa kwa watu wao. Sio Ukristo. Sio Ukristo huu ulioletwa na wazungu. Huu Ukristo vyote wanavyopata aliyepata vya kwake na watoto wake na familia yake. Ndio maana nchi zetu zina uhitaji zikiwa zimekalia kila kitu. Kwa sababu moja kitu kilichotumika kusambaza ukatili Afrika ni Ukristo.
Wamejificha huko nyuma. Utaona, nitasoma maandiko. Utaona wanayotuambia vya mwilini, ya mwilini, tusishughulike nayo ya mwilini. Utaona nikisoma andiko vile vile lilivyoandikwa, kama yale tunayoyaacha ni ya mwilini. Utaona yale tunayoyaacha, yale ambayo walishatafsiria kwamba haya ni ya mwilini, haya ni ya mwilini. Nitasoma maandiko kama yalivyo, utaona kama Biblia ilivyoandika yale kweli ni ya mwilini. Utaona vingi walivyotuambia vya mwilini ndio tunaona.